Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho MWIJAKU amezungumza kwa mara nyingine tena. Ni kwamba amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na this time around ni kwamba amezungumza tena mengine, lakini haya sio masuala ya mpira, japokuwa siku hiyo wakati anazungumza haya yote ilikuwa ni siku ya jana, ni katika masuala fulani hivi ya Simba. Kama tunavyofahamu kwamba MWIJAKU japokuwa kwamba ni msemaji wa Simba Sports Club, lakini ni msemaji ni wa Instagram katika mambo fulani vya burudani pamoja na udaku hapa na pale, lakini pia MWIJAKU bwana ni msemaji officially kabisa wa klabu ya Simba Sports Club. So MWIJAKU aliulizwa maswali mengi, lakini katika maswali ambayo ameulizwa ambayo aliyajibu ni kuhusiana na swala zima la mambo ya mpira, lakini pia akaulizwa pia swala kuhusiana na Harmonize Konde Boy na mahusiano yake mapya, na vipi kuhusiana na mahusiano yake Harmonize yaliyopita hapo zamani. Ambapo MWIJAKU alivyoulizwa swala la mpira kama tulivyozungumza katika video iliyopita, kama ulikosa basi unaweza ukaicheki, lakini partially nikikuelezea tu partially ni kwamba aliulizwa kwamba yeye amekuwa ni msemaji wa Simba, amechukua nafasi ya Haji Manara kutokea Haji Manara ajitoe katika klabu hiyo na kwenda katika klabu ya Yanga, na akadai kwamba Manara ataondoka na watu ambao alikuja nao pale Simba aliowaconvince waingie waipende klabu hiyo, kwa hiyo atahamishia Yanga, na moja kati ya watu hao akasema kwamba ni Diamond Platnumz, ambapo Diamond bwana yeye alisema kwamba ambapo yeye Manara alisema kwamba atamconvince na Diamond pia awe shabiki wa timu hiyo ya Yanga. Lakini sasa MWIJAKU yeye amekuwa msemaji wa Simba. Je, yeye kwa upande wake, kwa vile yeye ana ukaribu na Harmonize pamoja na Alikiba, je, atawaconvince Harmonize na Alikiba wahamie klabu ya Simba? Hicho ndo kitu ambacho MWIJAKU aliulizwa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na Alikiba wote ni Yanga. Sasa MWIJAKU akasema kwamba huo ni upumbavu, hawezi akafanya kitu cha kipumbavu kama hicho, hawezi akajifananisha yeye na watu ambao hawajasoma, yeye ana degree 2. Lakini alivyoulizwa sasa swali lingine, ambalo swali hili bwana linahusiana na maisha ya Harmonize kwa undani, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba MWIJAKU bwana ni mtu wa karibu sana na Harmonize, na Harmonize sasa hivi bwana ana bebe mpya. Hicho ni kitu ambacho tunakifahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ana bebe mpya kabisa ambaye anakwenda kwa jina la Brianna, bebe ya kizungu kutoka kule Australia. Yani ni mwanadada ambaye ana asili ya Australia, huyo Brianna. Sasa mtu mzima hapa bwana ameulizwa kuhusiana na hilo swala, akasema kwamba kiukweli amemsifia sana Brianna, amedai kwamba ni mwanamke mzuri. Harmonize amebahatika kapata mwanamke mzuri sana na vitu vingine kama hivyo. Hii sio mara ya kwanza kumuona MWIJAKU akimsifia, lakini hii ni kama tunaweza kusema kwamba ni mara ya kwanza kumuona akiwa anamsifia live, lakini otherwise huwa tunaona anawekaga picha au video na kuweka caption za kumsifia Harmonize na mpenzi wake huyo mpya Brianna.
Harmonize ana mwanamke mzuri, ana maisha mazuri. Unafikiri KAJALA anasikia raha vile anavyoona vile? Anapenda kwa
Yeah, so kwa mujibu wa MWIJAKU mwenyewe anadai kwamba Harmonize ana mwanamke mzuri, ana maisha mazuri, lakini sasa kuishia hapo MWIJAKU akamgusia mpaka KAJALA ambaye ni ex-girlfriend wa Harmonize. Sasa hapo ndipo kidogo imesababisha vitu ambavyo amevizungumza hapa MWIJAKU ndivyo vimesababisha hizi clip ziende viral, yani zisambae huko mitandaoni baada ya kumhusisha KAJALA ex-girlfriend wa Harmonize. Akadai kwamba yani KAJALA mwenyewe anavyoona vile hajisikii vizuri na anatamani sana arudiane na Harmonize kwa sababu anatamani awepo katika timu ya ushindi. Na pia vile ya kuishia hapo, MWIJAKU akaendelea kusema kwamba ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba KAJALA kuna ma ex girlfriend wa Harmonize wanamtafutaga MWIJAKU kwa ajili ya kumuomba, yani wanamuomba awaombee msamaha kwa Harmonize, kitu ambacho anadai kwamba atazungumza nao kwa sababu yeye mwenyewe ameshaongea na Harmonize na kumwambia kwamba awajibu vizuri, kwa sababu kwa sasa hivi bwana Harmonize yuko katika mahusiano, lakini kuna watu wanadai MWIJAKU mwenyewe kwamba kuna watu wanamsumbua Harmonize na vitu vingine kama hivyo.
KAJALA anasikia raha vile anavyoona vile. Anapenda kwa sehemu ya ushindi.
Kwa kweli maana kwa sasa hivi wale
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema, lakini pia amezungumzia pia ma ex wa Harmonize.
Ajibu vibaya.
Ma ex zake ambao wanakudm.
Amedai kwamba ma ex girlfriend wa harmonize bwana, yeye mwenyewe ameongea na harmonize, amemwambia harmonize kwamba watu ambao wameshaachana nao wakimtafuta asiwe anawajibu vibaya.
Wengi sana, wengi sana. Mimi nikamwambia harmonize usiwajibu vibaya.
Ex zake ambao
Ya, lakini hakuishia hapo, pia vile vile MWIJAKU bwana aliendelea kuzungumzia pia issue ya baadhi ya wasichana ambao wanamwambia yeye kwamba awaombee msamaha kwa harmonize warudiane. Nadhani hapa moja kwa moja alikuwa akimlenga KAJALA kwa sababu ndiye mtu ambaye initially tokea mwanzoni alikuwa anamzungumzia. Kwa hiyo anadai kwamba wanamuomba MWIJAKU aongee na harmonize kwa sababu yuko naye karibu, warudiane. Na pia vile vile ukizingatia kwamba harmonize yeye ni Muislamu, hivyo basi anaweza kaoa wasichana hata watatu wanne, yote ni kheri. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU bwana amefunguka. Ni kitu ambacho of course tunajua kabisa bwana, interview yoyote ile ambayo anafanya MWIJAKU lazima izue gumzo, kutokana na vitu ambavyo anavizungumzaga mara kwa mara kila anapopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari. Sasa this time around bwana ametoa dongo jipya kabisa hilo kwamba watu wanataka kurudiana nao.
Kuombea msamaha wengi sana. Wengi sana. MWIJAKU huwezi kuongea lolote. Bwana huyu ndugu yako si Muislamu, mnaruhusiwa wanne. Nikamuuliza utabadili dini?
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho anakizungumza kwamba tunajua kabisa kwamba issue ya kubadili dini ni kwamba hapa anamzungumzia KAJALA kwa sababu KAJALA ni Mkristo. Hivyo basi kama anataka kurudiana na harmonize na kuolewa kama mke mwenza na Brianna, basi anatakiwa abadilishe dini na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndo vitu ambavyo amevizungumza MWIJAKU, kitu ambacho kimewashock au kimewashangaza watu wengi sana baada ya kuona hiyo interview, ambapo kuna watu pia wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa mwingine, huyu hapa anasema, anaitwa Senyorita Manyota 7, amesema kwamba bwana huyo MWIJAKU mbona ana makalio makubwa lakini akili hana. Sasa KAJALA ukamfananishe na mzungu wakati mzungu hawana radha kwanza wa baridi. Huyu hapa Irene anaitwa Norin Msangi 88 amesema kwamba huyo baba muongo alafu macho makavu. Huyu hapa anaitwa Mu Platnumz amesema kwamba bwana huyu jamaa ingekuwa kuna uwezekano afukuzwe Dar es Salaam ingekuwa kuna uwezekano afukuzwe Dar es Salaam maana ni mshamba sana. Kuna mtu hapa anaitwa MST underscore amesema bwana jamani hili jitu. Kuna mtu hapa anaitwa Stone Boy amesema bwana hapa Simba tumepigwa na kitu kizito kichwani. Kuna mtu hapa anaitwa Lulu Official amesema bwana jamaa muongo sana huyu. Kuna mtu hapa anaitwa Oscar Mayaka amesema kwamba sema huyu MWIJAKU hamuwezi Baba Levo kwa madondi, ameandika hivyo. Sasa hatujajua alikuwa anamaanisha nini, lakini all in all hivyo hizo ndio comment za baadhi ya watu kuhusiana na hiyo interview ambayo nimeizungumzia ambayo amefanya leo MWIJAKU, imezua gumzo. Ni balaa kweli kweli. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mareja Classic amesema bwana yeye mwenyewe anatamani aolewe na huyo kifutu mlapanya. Kuna mtu mwingine dai bwana du huyu jamaa anakera sana, huyu anaitwa 254 Mami Dimples ameandika hivyo. So na wewe pia ukiwa una maoni yako, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.